Tunaingia katika klipu ya pili, njia za kuita viumbe. Njia za kuita viumbe namba 2. Anasema kwamba epuka mambo ya kidunia. Kama unahitaji kuweza kuita viumbe, epuka mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia utayaepuka namna gani? Mambo ya kidunia utayaepuka namna gani? Epuka kwenda mziki, epuka mambo ya chuchuchu, mambo ya upendo, umeona? Epuka kusikiliza miziki ya kidunia, jitenge mwenyewe, fanya ibada zako, fanya mambo mazuri, vitu kama hivyo ndivyo vinavyohitajika katika masuala ya kujiandaa na kuita kiumbe ndani ya siku 3 kabla hujaanza zoezi lako. Halafu fanya mazoezi ya pumzi. Fanya mazoezi ya pumzi. Mazoezi haya ya pumzi ni mazoezi ambayo wewe unaweza ukayafanya. Mfano kama unakaa kama wanaita meditation, kama mwenyewe kimya mahali popote, unaweza ukatoka ukaenda baharini, ukaenda ziwani, ukaenda mtoni, mahali ambapo ni patulivu, au kama una chumba chako mwenyewe, kaa katika chumba chako, tandika mswala wako vizuri, basi unakaa namna hii, funga macho, vuta pumzi. Yaani hapo nimevuta pumzi ya kwenda ndani taratibu. Kama unaanza sekunde 4 zinakutosha, na kupumua tumia sekunde 4 zinakutosha. Umeona, mpaka pumzi itazoea. Mimi naweza nikaenda mpaka dakika 2. Naweza nikaenda mpaka dakika 2 nikivuta pumzi ndani na dakika 2 nikitoa pumzi nje, kwa sababu tayari nimekwisha kuwa mzoefu. Ina maana kuna vitu vinatanuka ndani ya mwili. Hayo yote ni maandalizi ya kuweza kumuita kiumbe, na kiumbe ambaye nayemzungumzia ni kiumbe wako wewe mwenyewe ambaye umezaliwa naye, uliozaliwa naye. Kila binadamu yeyote ana kiumbe wake anayemuongoza. Ukimpeleka vibaya, basi atakufanya wewe uwe mtu mbaya. Ukimpeleka vizuri, atakufanya wewe uwe mtu mzuri. Ndio maana unasikia mtu anakuambia huyu anajiendekeza, sijui namna gani, huyu shetani amemvaa. Hapana, sisi tunao wazuri na wabaya. Inatakiwa sasa umuite mzuri ili aje kukusaidia. Ndio watu wanasema kwamba zipo dawa za utajiri, zipo dawa za kupata mali, zipo ndagu, zipo pete kama za kina Babu Haji, lakini ni lazima wewe unayechukua ile pete au kitabu cha miujiza au ukachukua fimbo ya Babu Haji kwamba nikafanyia kitu kadhaa, lazima uongozi wako wewe mwenyewe kichwani ushirikishe kwanza. Hizi ni elimu ambazo ni wachache wanaotoa elimu kama hizi, na ni wachache wenye kujua elimu kama hizi. Kuna mwingine anakwambia yeye ndiye mkuu katika Tanzania hii, yeye ndiye mganga wa waganga, yeye ndiye mfalme wa wafalme. Lakini tusichokijua, kuna watu ambao wanazijua elimu kupita kiasi na hawajisemi. Kuna watu ambao wana mapigo ya hatari na hawajisemi. Kuna watu ambao wameitafuta elimu mpaka wameitafuta tena na hawajisemi. Ndio maana kuta wazee wetu wa zamani walikuwa wakifaulu sana, kwa sababu kwanza walikuwa wakitumia sana viumbe, alafu pili walikuwa ni watu wa siri, tatu walikuwa si watu wenye kujigamba, nne walikuwa ni watu wenye subira. Wewe unayejigamba kwamba wewe ndiye mtaalamu kuliko wataalamu wote na kadhalika na nini, sasa nadhani ukijaliwa tu kupata fimbo moja matata utatumaliza, lakini inshallah Vipo vyombo. Ndio maana hata hawa ambao unakuta wamejificha huko nchi za watu wanatukana, wanafanya nini, hebu serikali tukabidhi basi hawa watu tuwafanyie kazi, na sisi tuwe moja ya jeshi la Tanzania. Tunao uwezo wa kuweza kusema kwamba tunakaa chini na hawa watu wakapata adabu. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalam, alhamdulillahi rabbil alamin. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu hakika ni damiru. Mwenyezi Mungu ni fundi. Inshallah taala tunaendelea na somo letu. Unasema kwamba epuka mambo ya kidunia, hapo tumetoka. Fanya mazoezi ya kuvuta pumzi. Haya mazoezi ya kuvuta pumzi unapofanya kule kuvuta pumzi, ina maana unapanua ile mishipa yako na unapanua uwepo wa kuweza sasa kujitawala wale watu wako ambao unawaita. Pia vile vile unatanua mishipa ili damu yako iweze kutembea vizuri, maana spirit yako inafuata damu yako. Ndio maana unaambiwa kwamba unapokuwa ukifanya jambo la kuita viumbe au kuhudhurisha kiumbe wako wa asili, hata kuita wafu, hata kuita kitu chochote kile, ni lazima ujiweke kwanza wewe sawa sawa, na ujiweke katika mpangilio wa kwamba sasa nimenuia, ninahitaji kufanya kitu fulani. Uwe na dhati, uwe na nia, na pia vile vile usiwe na mafungamano tena na kitu kingine tofauti na hicho unacho kifanya. Mafungamano ni mikataba ya mashetani wengine. Zipo njia nyingi za kuita viumbe ambazo hata si za maandalizi makubwa, lakini ni hatari kwa maisha yako. Aweja sana, I am so dangeni. Hii ni part 2, tunakwenda part 3. Waweja sana.